Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa ya baridi.
Mambo yazidi kuwa ya moto. Sasa ni ya moto, sio ya baridi.
Eh?
Maanake ukisema ya baridi yanapoa.
Yanapoa.
Sasa ndo yanazidi kuwa ya moto.
Okay?
Yaani ule moto unazidi kuuchochea, ndo unazidi kuwaka.
Yanazidi kuwaka.
Ah, I say.
E bwana, unaambiwa kwamba Mama Diamond sasa amefika mbali zaidi. Ameamua atuoneshe sura kamili ya baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Ambaye anaitwa Mzee Salum Idi Nyange.
Salum Idi Nyange, mtu wa Morogoro.
Watu mtu wa Morogoro, watu wanasema kwamba kwa yule Diana Nyange ni dadako. Hatari sana ndugu yangu.
E bwana, sura rasmi ya baba mzazi wa Diamond ndo hii hapo kama ambavyo unaiona. Ndo hii hapo kama ambavyo unaiona. Sasa huyu mzee ukimwangalia, e bwana, mdomo.
Masikio.
Angalia tu mapozi ya mdomo.
Yaani hapo ndo mimi kikweli nilikuwa nasema Diamond anafanana na Mzee Abdul ambao tulikuwa tumeshamzoea ndo baba mzazi, lakini Mama Dangote kumbe alikuwa na kitu. Kumbe siku zote bana tusiongee tukafika tuwe na mipaka.
Tuone paka.
Mama Dangote alikuwa anaangalia tu watu wanaongea, wanamsema hivi ni nini? Unakula bata humsaidii. Kumbe wewe uliokuwa mnasema kwamba unakula bata humsaidii.
Check copyright.
Sasa amemposti baba mzazi wa Diamond. Kwa kweli mimi mdomo nimefunga, na huyo anafanana kwa mimi kwa kumwangalia mdomo na masikio. Mimi nimechukua tu masikio na mdomo, wanafanana Diamond copyright.
Kwamba vitu vingine utaangalia wewe.
Wengine mtaangalia hapo wanafanana na Diamond kiukweli. Nimekubali huyo ndo, ila ashatangulia mbele za haki, tunasema rest in peace.
Yeah.
Huyo ndo babake na Ricardo Momo.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Ya, huyo ndo babake na Ricardo Momo, huyo ndo babake na Diamond Platnumz.
Platnumz.
Hao, huyo ndo mzazi wake, ila hayupo, aishatangulia mbele za haki.
Ukimwangalia
Ukimwangalia tu.
kwa kumbe watu tulikuwa unajua fikra bwana, kwamba unafikiria kwamba huyu ndo babake Diamond, unaanza kumfananisha hata kama hafanani, kwa vile umeshaambiwa ndo babake.
Okay. Okay.
Kwa sisi Mzee Abdul tulikuwa tunaanza fikra tu zile fikra.
Tuanza kutengeneza sisi wenyewe imagination za kwetu kwamba unaona na mdomo kumbe yupo sasa hii mwenyewe ndio huyu hapa. Mama Dangote ameamua leo kuzima
Kweli mama ndo anajua mtoto huyu ni wa nani.
babake ni nani. Huenda mimi inabidi leo kidogo nije nianze kupeleleza vizuri. Unakuta na mshi wako ni Dondi.
Yeah.
Kwa sababu huenda Diamond I say. Kwa sababu wanakuambia miaka yote ulikuwa, kuna watu wanasema kwamba kwa nini sasa ulimpa paka jina la nani la mzee Abdul?
Nasibu Abdul.
Kwa nini ulimpa hivyo? Inatokeaga.
Bwana, hapa comment za watu ni nyingi sana. Mama Diamond ameposti kitu ina dakika 28 tu. Wa kwanza hapa anasema wanawake hatutabiriki walai. Wanawake hatutabiriki walai.
Walai.
Kwa sababu kwamba Waswahili walisema mama ndio anajua mtoto babake ni nani.
Ni nani?
Kwamba Waswahili walisema mama ndo anajua babake mtoto ni nani.
Mama ndo anajua baba ni nani.
Kuna mwingine anasema kwamba kwa kweli nimekubali. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba ulikuwa wapi long time sikuoni Bruda.
Bruda.
Bruda. Anaitwa Bruda. Kwa sababu kwamba kaa fikiria kwa nini Mzee Abdul alimkataa Diamond sio mtoto wake alipokuwa mdogo.
Nani tena fikiria Mama Dangote?
Yaani huyu anaambiwa kwamba kaa fikiria kwa nini Mzee Abdul alimkataa Diamond kipindi bado yuko mtoto mdogo.
Anaambiwa. Okay.
Kwa sababu kwamba hakika na hakika na ndo maana mtu akifa au akifariki anazikwa kwa jina la mama kwa sababu hakuna mama wawili.
Sawa sawa. Okay. Anakuwa ni mama mmoja.
Aga ni kweli?
Sio kuna baadhi ya nani, lakini sisi Wakristo tunatupiaga hivi.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba hiyo ndo kopi ya Diamond sasa. Kwa sababu kwamba mama wewe sio mtu mzuri mama. Kwa sababu kwamba mama kachomoa betri. Kwa sababu kwamba kafanana naye hatari. Kwa sababu kwamba na wamefanana sio uongo. Na wamefanana sio uongo.
Sio uongo.
Huyu hapa anasema mama naye kwamba mama naye ameandika vitu vya ajabu kweli kweli.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba da wamefanana ise. Kuna hapa sasa kwamba watu wametoka mbali. Wanasema kwamba tusilolijua ni usiku wa giza.
Is that true?
Yeah, kabisa.
Kweli?
Tumeongea mambo mengi sana.
Mambo mengi
Watu wamemlaumu sana Diamond.
sana
Wameongea, kila mtu akawa anaongea la kwake.
sana.
Diamond, mkumbuki babako hata kama sasa kosea nini nini, lakini nitakuwa umsikilize, mheshimu, basi na umsaidie hata kidogo.
Msikilize.
Wakina Harmonize mpaka anaingia studio. Sio mama Dangote anacheka cheka, baba Dangote analia.
Baba Diamond analia.
Kumbe humjui baba Dangote. Wewe tembo, kaa pembeni kwanza. Hatari sana.
Tembo ataficha wapi sura yake?
Tembo atakuwa sungula, atakuwa mdogo kama Pitoni. Sasa huyo ndo mama ameamua kufunguka, ameweka vitu ambavyo vilikuwa moyoni. Alikuwa amevificha, hataki kuongea, lakini amesema sasa inaonekana mwanangu mpaka watu wanakuimba. Wanakuimba, inaonekana ni umsaidie, huna msaada wowote. Umeajiri watu wengi, lakini babako anaonekana anafanya biashara, kumbe babake na Diamond shaka tangulia mbele za haki.
Hey, ndio maana Diamond hana wasiwasi.
Kwa sababu yule kama alikataa kumlea, ndo Mama Dangote anasema kauli naikumbuka Mama Dangote akasema kwamba laiti kama angekubali,
Wewe na umeshaanza kuwa FBI.
Mama Dangote anasema laiti kama angekubali kumlea, angeikubali toka utotoni, angekula vizuri, kwa sababu alikataa.
Angekula vinono.
Alafu yule sio mzazi wake. Yaani mimi nimeoa mwanamke, mwanamke mkuja kwangu anasema hiyo mimba sitambui na siwezi, mimi sitaki hata kule. Yaani sitaki, usiniambie kitu chochote kuhusiana na hiyo mimba, utajua wewe mwenyewe. Sasa mwisho wa siku
Kumbe Baba Diamond inavyoonekana kipindi kwa kijana alikuwa mkorofi.
Ndio kawaida tunajua ni wanaume wengi sana wanakataga mimba. Siwezi kalea mimba, siwezi, ni wengi sana, sio yeye tu, tusimlaumu, ni wanaume wengi sana. Mimba imekuja, anasema hiyo mimba siwezi, mimi siwezi kalea mimba, mpelekee mshikaji wako, siwezi. Kumbe ujue unayemkataa huyo ndo rais wa taifa baadaye.
Hey.
Mambo yanabadilika.
Akisema mtoto anapokuwa mdogo huwezi ukajua mbeleni.
Kile ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, we kikubali tu, ishi nacho. Kwani mtoto atakumalizia nini basi? Hata kama anakula, hata kama buku tu amalizi peke yake, mlee tu, kaa naye fresh nini, maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Baba Diamond asiva amekwepana na basi la pesa.
La mshahara, yani gari na anafuata pesa, gari anachanga nalo njiani, akamwambia tunaenda sisi na utatuona tena mpaka mwaka 2036.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwa hiyo sasa ile nyimbo ya Harmonize ndio imebuma tayari.
Ngoma iendi tena.
Ngoma hiyo haiendi tena.
Sasa maana yake yani, sasa ulijua. Usilijua ni sana usiku wa giza, walisema kweli, na leo nimejifunza. Basi afu nimekuja kumkubali sana Mama Dangote. Mama Dangote sio mtu wa kuongea. Mama Dangote sio mtu wa kwa sababu alikuwa anaweza kuongea toka zamani. Kwa sababu ya kwamba ile mwaka 2021 umekuja kwa kasi ndugu yangu.
Alafu tuko mwezi wa kwanza.
Ndo kwanza leo siku ya 15 hata ndo tumeugawa mwezi.
Huu mwaka inavyoonekana tunaweza tukaongea mpaka makoo.
Au ndo labda ndo yakakauka.
Hadi makoo haya. Kufika mwaka 2022 makoo hatuna tena.
Na ile tuna ya sure.
Tunafanyia operation India.
Kwa sababu changamoto hii ndugu yangu, mtu matukio yanazidi hivi tu, yani Mama Dangote kasema bado tu una tukio la Esma hatujaliweka sawa, tunataka tuweke mambo sawa. Mama Dangote atuletea kitu kingine. Kweli familia ni hatari.
Hasa kwamba wabongo tupe picha tu, habari tunayo. Kwa hiyo huyo ndo baba mzazi wa Diamond Platnumz Simba. Kwa sababu kwamba basi mama inatosha, kwa sababu kwamba da dhambi yani mtateketea wote. Hii ni laana ise. Kwa sababu kwamba imeisha hiyo. Kwa sababu kwamba ndo maana najiuliza huyu baba mbona kila siku kipigo. Ujue alishawahi kunirusha kwenye bati juu nikarudi akanidaka kwa kipigo. Kama movie. Nitamuuliza mama.
Kwa maana babake
Alishawahi kumrusha juu ya bati.
baadaye akamdakia kipigo, inabidi amuulize mama yake, mama.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tupite nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.